Tuko na Joseph Kaniki. Kwema?
Bwana fresh kabisa.
Salama?
Bwana poa kabisa.
Bwana, mwili hujaisha mbavu.
Bwana fresh, tunajua meli yetu bwana kuzaliwa nayo, hii meli ya kuzaliwa hii.
Wakumbushe kwanza watu unajua wamesahau ufalme wako wakati ule. Hizi mipira kwenye TV haionyeshi, tunasikia tu kwenye redio Joseph Kaniki anakwenda Joseph Kaniki.
Bwana mimi ndo mwenyewe Golota hapa.
Golota. Okay, umejitokeza hapa Kisutu kwenye msiba wa babake Shehani. Ikiwa kama mdau wa soka na ulishawahi kucheza Sweden pia. Umelipokea vipi jambo hili mpaka kuweza kuja hapa na kumpumzisha mzee wetu, ikiwa leo kidogo hali ya hewa haikuwa nzuri sana kwa upande wa leo?
Kwa kweli mimi nimesikitika sana kwa sababu ni mzee wetu toka kipindi hicho nipo Simba toka mwaka 2000, 2001, sababu mimi mara nyingi nilikuwa sana nipo Kagera pale chini ya Mzozo kina Sheani. Kwa hiyo kwa mzee wetu ndo mchana pale tulikuwa tunakutana, tunakula, tunafanya nini.
Kula mnafanyaje?
Kwa hiyo msiba umenisikitisha sana yani. Ndio maana unaona leo nimevunja shughuli zangu ibidi nije kumzika mzee.
Wakati unapata hii taarifa ulikuwa hapa hapa mjini?
Hii taarifa inanipata nilikuwa nipo Bagamoyo.
Lakini umefunga safari umekuja kumzika mzee.
Kwa sababu nimeambiwa wanazika leo mchana saa 7. Kwa hiyo nikaona lazima nije nimzike mzee wangu hapa.
Kwa wadau wa soka wengine ambao tunaona kama hivyo umetoka Bagamoyo umekuja kumzika mzee, lakini unakuta mtu yuko hapa hapa lakini hawezi kujitokeza kwenye matukio kama haya, una ushauri gani kwao?
Kwa kweli mimi nawaambia watu bwana, ikitokea matatizo makubwa kama haya, hata kama una mishemishe zako upo wapi, inabidi uzivunje ili uje ujumuike, kwa sababu msiba ndo sehemu inakutanisha watu. Kwa hiyo unapomzika mtu kuna sababu nyingi pia unazipata, hata kama hujamuona kipindi anaumwa, lakini kama amefariki na umepata taarifa usipuuze, ni nzuri zaidi ukaenda kuzika.
Hivi kipindi unacheza mpira kwa msimu mmoja ulikuwa unamaliza na goli ngapi?
Mimi nakumbuka nishakuwa mfungaji bora mwaka 2001 Simba Sports, mwaka 2002 nilimaliza 2001 nilimaliza nikiwa na magoli karibuni 21.
Magoli 21.
Umeelewa?
Sasa hivi tumeona Tanzania tunakosa sana kwenye nafasi ya striker. Tumeona kama jana tumepata sare nyumbani na Ethiopia. Unahisi nini hasa wachezaji wetu wakifanye ili tuweze kuwa na ufalme kama ambao mlikuwa nao nyie?
Yaani kitu kikubwa wanatakiwa wazidi kujituma, kwa sababu hili ni taifa. Unapochezea timu ya taifa unatakiwa uzidi kujituma. Pamoja walimu wanaelekeza, wanafundisha, lakini wachezaji wenyewe wanatakiwa wabebe ile bendera, yani wazidi kujituma. Kwenye kujituma lolote linatokea.
Mastriker sasa hivi wanachokifanya wanakukosha, wanakukumbusha enzi zako.
Kwa kweli masteka wanafanya kazi. Unajua si enzi zetu, yani unakuwa unafanya sana individual na mwalimu, kwa sababu kama kupiga masomo tulikuwa tunapiga sometime katikati ya uwanja, ile mwalimu hawezi kukufundisha. Lakini ni mazoezi unaofanya binafsi, na ukiwa mazoezini unafanya mazoezi ya mashuti nini. Kwa na wasima striker wafanye sana mazoezi ya kufunga bila kutegemea mwalimu.
Performance ambayo anaonyesha kijana kama Clement Mzize, una kipi cha kumwambia?
Kwa kweli kijana namsisitizia azidi kuwa na nidhamu, discipline na endelee kujituma.
Neno langu la mwisho. Kitu gani ambacho kishawahi kutokea kwenye dabi ya Simba na Yanga ambacho ukikaa huwezi kukisahau kwa sababu umecheza sana hizo mechi?
Kwa kweli kuna game moja Morogoro pale mwaka 2008 ilikuwa dakika 10 tu Eli Joseph anapewa kadi nyekundu, tukabaki 9. Ilikuwa ni mechi moja ngumu sana, lakini tulikaa kikao kama dakika moja hivi. Baada ya hapo ile mechi ilikuwa tough, lakini tukaja tukashinda goli moja, alifunga Ulimboka Mwakinge.
Ulimboka Mwakingwe.
Kwa sababu unapokutana Simba na Yanga afu mnakuwa 9 inakuwa ni issue nyingine. Tulikuwa 9 tukiwa dakika 9 si ya 10, Eli Joseph anachukua kadi nyekundu.
Lakini hiyo mechi mkawini.
Tulishinda 1-0, alifunga Ulimboka Mwakinge.
Ile inakuwaje? Yaani watu mko nusu afu mnajiamini mnapata matokeo.
Ndio nakwambia, yani zamani sisi tulikuwa tunajitolea zaidi, yani mtu unabeba ile uhalisia mara mbili yake.
Lakini siku hizi unaona wachezaji wana
Ndio maana unaona yani zamani tulikuwa na majina makubwa pamoja vilabu vilikuwa vilipi vizuri, sababu vilabu vyenyewe vilikuwa vina wadhamini, sio? Umeelewa? Na hiyo mechi ninayokuambia, yani Simba mdhamini amejitoa, umeelewa? Yani tunaenda kucheza mechi timu hata mishahara tunategemea gate collection, lakini tuliweza kujituma na timu ikapata ushindi. Kwa sababu unajua siku zote kwenye maisha wewe jitume, leo na kuna leo na kesho. Ndio kama hivi unavyoona majina yetu, tumeacha mpira lakini bado majina yetu watu wanayakumbuka.
yapo na mnashirikiana kwenye mambo kama haya. Okay, mchezaji gani ambaye sasa hivi anakukosha sana? Naamini unafuatilia mpira wa Tanzania na unawafahamu vizuri wachezaji wa Tanzania. Mchezaji yote ambaye sasa hivi anafanya performance nzuri anakukosha sana?
Kwa kweli mimi nafurahishwa sana na Shabalala, Dickson Job. Yani ni wachezaji ambao performance yao kila mwaka inazidi kwa, yani unajua kuna mchezaji anacheza ligi afu kuna mwaka anakuja unamuona tofauti. Yani kila anapokuja kila mwaka anakuwa na surprise na anakuwa ipo vizuri. Kwa hiyo nawaombea vijana wazidi kupambana, wazidi kujituma.
Shukrani sana Father.
Na bwana nashukuru sana.